Bili, ukipenda kamanda wa hizi shughuli, boss wangu.
Ndio.
Hii ishu ambayo tunaongelea ni ishu ambayo iko very critical, boss wangu, au sio?
You know, sana.
Ni ishu ambayo watu wengi wataidisregard, lakini it will come a time ambapo kuna generation ambayo hatutakuwa nayo, boss wangu. Itafika muda generation fulani hatutakuwepo nayo, na ni vizuri sana pia tuweze kumtafuta our coach Amerix Amunga Eric, yani kama tutampata kwenye simu atupe madini kidogo, tufanyeje so that we guard our frame.
Amerix mwenyewe.
Eric Amunga, inakuwaje bro?
How are you? Iko sawa.
Long time hatujaongea boss wangu. Karibu sana bwana ndani ya Radio 47.
Umepotelea wapi? Asante.
Kwanza congratulations ndugu yangu kwa FSK
Ah,
kwa kupiga bonge moja la performance pale Mombasani.
vijana walijituma.
Ah, vijana walipiga show mpaka nikasema kumbe Amunga hii time anajifanyaga ako Twitter, kumbe ako zoezi.
Vijana wana pumzi sana bro,
Tunajenga vijana, tunajenga vijana.
au sio?
Friends School Kamusinga ilistage an awesome play.
Yeah, thank you so much.
Boss wangu, men right about now ni kama tunaenda kuwa extinct kama wanyama fulani porini,
Kweli
kwamba hatuna nguvu tena za kuongea hata kwenye majumba yetu kaka,
kabisa.
and we are not working anymore. We depend on women and some of us tunafanywa vibaya ndo tupate our daily bread. Boss wangu,
It's tragic.
what and what can we do to reverse this situation before it's too late?
What's not happening?
There is nothing that can be done. The society will just correct itself. The weak men will be wiped off. The strong men will remain to build a better society.
Can it happen like that?
Umeelewa?
Can it happen naturally kama kwenye mbuga ya wanyama?
Oh, yes, it does.
Because if weak men raise weak boys, it means hakutakuwa na strong tena.
Takuwa ni weak, weaker,
Unaona?
They will be wiped out.
weakest. How?
Yeah, they will be wiped out. Unajua society, it's circular in nature.
Okay.
Yeah, they will be wiped out. Kama sasa hivi Africa, back in I think 100,000 years ago, Africa was a powerful continent.
True.
Yeah, and then it collapsed. Then let's go to Europe.
Naam.
The Roman Empire was very powerful. The Greek Empire was powerful, but they collapsed.
Naam. Naam.
America is there ndio hii sasa ina collapse.
True.
Yeah, so hii ni kitu ni nature. Nature will just take care of itself.
So tupee time jinsi tunavyopea serikali time.
Time aje, sikuelewi.
As in we give it time. We just give it time. It will happen by itself.
We don't give it time. We let time take its course.
Kwa mpigo.
Okay.
Yes.
So
So wanaume kuumia, wacha waumie.
na sisi ambao tuko, what can we do at least tujisalvage angalau japo kidogo?
Tujipate kwa huu upande mwingine wa stronger man.
Bado kabla sijafika hapo, unajua kuna ile quote ya Michael Hoff.
Naam. Yes.
Ile quote huwa inasema hard times create strong men.
True.
Strong men create good times.
True.
And good times create weak men. Right? And then weak men create hard times.
Yeah.
Yeah, sure.
So it's a circle.
Yes, sasa hapa tuko kwa weak men create hard times.
Hard times.
Naam.
Sasa hii hard times, the weak will be wiped off, the strong will remain. Sasa hao strong ndio wata create good times.
Good times.
Au sio?
So itazunguka tu hivyo.
Kwa hivyo we just let time elapse, alafu kitu itakuwa shwari tu.
Sasa kwa mfano kama wewe you are a man and you've raised a weak son, then you die and your weak son maybe becomes gay.
Naam.
Your bloodline dies like that.
True.
True.
And we forget about your bloodline.
True.
Yeah, makes sense.
But there is another man who has raised a great son.
Yeah.
Huyo labda 1 in 10.
Naam.
So when this man dies, the son remains strong.
So
The son pia ana raise a strong son. So bloodline yake itaendelea.
Okay.
Right? So that is the issue. So if you remain weak, your bloodline will automatically die.
Die.
Let me ask Eric, eh?
To be wiped out.
When did the rain start beating us?
So the rain started beating us when we began giving women a platform.
Okay. The what a man can do, a woman can do better, the campaigns.
Yes. When we began giving a woman a platform to be like a man, tuliambia mwanamke, wewe unaweza kuwa kama mwanaume.
Okay.
Na hawezi. Sasa mwanaume na yeye ako na spaces zake kama football, kama hata pombe hii, pombe ilikuwa tu ya wazee,
Nawezi hata siku moja. Yeah.
Naam.
wanakutana jioni kupiga gumzo jioni.
Ndio.
Even combat, going to battle, it was a man's affair.
Naam. Naam.
Yeah, sure.
Vitu kama hata siku hizi kwenda tu gym, siku hizi gym imeshachukuliwa na wanawake ba.
Na wanawake, true.
It's been taken over by the way.
Unaingia gym unasikia ile music inacheza huko ni soy music. Wanawake wamevaa huko, they just want to walk naked.
Yeah.
Sasa wewe badala uconcentrate kubuild mwili
Una concentrate ku build.
sehemu zingine.
Sehemu zingine ba. Sasa badala muscle yako ya mkono ikuwe strong, ni muscle ya penis.
Muscle nyingine ndo inakuwa strong.
The penile muscle ndio inaanza kuwa strong. Eh?
Sad situation.
Boss wangu, you couldn't have put it any better, bro. Da.
Wow.
Yaani ni reality nyingine ambayo yani haifunzi mahali popote ulimwenguni, bro.
Ushaona sasa?
So sad.
So sad. Sasa wewe mahali huko, be a strong man. Na leo nimeandika kwenye mtandao kwamba men don't need therapy.
Au sio?
Mwanaume anahitaji tu discipline
Sure.
na order na routine. Wewe unajua tu asubuhi nikiamka nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii, na unasonga mbele.
Nafanya ABCD na unasonga.
Lakini wewe ukiingia ofisini upate kazi, mdosi alikupatia kazi imepile, imepile, imepile kazi wiki 3, hujakuwa ukifanya kazi. Sasa unaanza kulia, nataka therapy, this place is toxic, my boss is toxic. Sasa boss wako ni toxic namna gani na amekupatia kazi ufanye, hujakuwa ukifanya,
Weak man.
True.
hujakuwa ukikuja kazini.
Weak man. Weak man.
Sasa unalia, nataka therapy, my boss is toxic, my boss, this environment is toxic.
Analialia hapa. Want some time off. Want to cool off.
Eh?
Boss wangu Amerix, shukran sana kuweza kuongea nasi, bro.
Asante,
Always an eye opener yani.
karibu sana.
Thank you.
Bro.
Wow.
Oya.
Statement moja nzito amezungumza na it makes sense.
Take home hiyo.
Hakuna siku mwanamke atakuwa mwanaume na kama yupo na fanya ile kitu kusimama.
Sasa ukitaka bloodline yako ikuwe wiped away, raise weak men.
True.
Itaenda.
True.
But if you want yako ibaki paka leo, my friend, just raise strong men.
Strong men. Bottom line.
Bottom line.